Baadhi ya cartoons na zile dolls ambazo zimezinduliwa au zimetengenezwa kutokana na mapepo ambayo yako kuzimu na vile yanavyoathiri maisha ya watoto katika maisha. Kwa mfano, kuna cartoons utaziona kama ile ya Spider-Man, na utaona wametoa hata zile doll za Spider-Man. Kwa hivyo wakati unaona hiyo Spider-Man, sio tu doli ambayo imetengenezwa pasipo na sababu. Kuna pepo kama hilo doli au hilo picha ambalo liko kuzimu, na sasa yanatengeneza in a very crafty way vile yatakavyoletwa duniani, maana pepo ni viumbe ambavyo havina mwili, kwa hivyo vinatafuta mwili ya kupossess. Ndio utaona vinatengenezwa na sanamu kama ya doli fulani. Kwa hivyo ukiwa na ile doll umemnunulia mtoto ambaye ni picha kama hiyo Spider-Man kwa mfano, ujue umetoa ile pepo kule kuzimu na umeileta katika ulimwengu au dunia kupitia hiyo image. Kwa hivyo utaangalia baadhi ya madhara ambayo yanaletwa na haya macartoons na haya doli ambayo yametoka kuzimu kwa maisha ya watoto na maisha ya watu ambaye wanamiliki kwenye vyumba vyao, ofisi, magari na vitu kama hivyo. Usisahau maandiko yanasema ya kwamba John 10:10, mwizi aji ila kuiba, kuua na kuharibu. Nitakuonyesha vile haya madoli yanaiba maisha ya watu na yanaharibu maisha ya watu, na dakika ya mwisho vile yanasababisha watu kufa au hata watoto. Na ndio maana unaweza ukasikia cases kama mtoto ameua mzazi wake, au mtoto alijinyonga, mtoto alisimama kwenye jumba ya ghorofa juu akajirusha chini kucommit suicide na vitu kama hivyo, ambayo wanasaikolojia hawawezi wakaelezea nini ilisababisha mtoto haswa kufanya vitu kama hivyo. Vitu mingi kama hiyo inakuwa ni mapepo ambayo yametoka kuzimu kupitia mifano na sanamu ya hizo nimekueleza. Zingine ni cartoons na zingine ni zile tunaita dolly, zile dolls, na yanamilikiwa na mwanadamu, na kumbe ni mapepo na yanawashawishi watoto. Tutaona vile anavyofanya kazi wakati naendelea na mafundisho. Tuangalie kitabu ya Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy, mlango wa 7 mstari wa 25 hadi mstari wa 26 kwa haraka, kabla sijakuonyesha baadhi ya hizi cartoon na hizi dolls ambazo ni za kutoka kuzimu. Sanamu za kuchonga na miungu yao mtaziteketeza kwa moto. Usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao, wala usitwae iwe yako, usije ukanaswa nayo. Kwa hivyo hapa tunaona sanamu ya kuchonga pamoja na dhahabu na fedha zinazotengenezwa au zinazoundwa kwa mfano wa sanamu fulani, inaweza ikamnasa mtu. Kwa maana ukiwa na hizo vitu ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Mstari wa 26, na machukizo usitie ndani ya nyumba yako. Zile sanamu ambazo zimetengenezwa kutoka kuzimu zina mifano ama image au zimebeba picha ama uhalisi wa mapepo. Maandiko yanasema na msiziweke nyumbani mwenyu, na machukizo msitie ndani ya nyumba yako, usije wewe kuwa kitu cha haramu. Kwa hivyo inakuja kunajisi mtoto wakati mtoto anazitumia ama mzazi umemnunulia mtoto, vina najisi, maana ni vitu ambavyo ni vya haramu. Mfano wake, usije wewe kuwa kitu cha haramu mfano wake. Usitengeneze mfano hizo vitu vya haramu, ambaye ni nyoka, wanyama tofauti, wengine mapepo tofauti ambaye inakuja kama doli na zingine ni makatuni. Ukichukie kabisa na kukikataa kabisa, kwa kuwa ni kitu kilichoharamishwa. Basi tuone kwa haraka baadhi ya mifano ya hizi doll Na hizi cartoons ambazo zimebeba mifano ya kuzimu ambayo ni picha, na dakika ya mwisho watu wanazitoa wanazitengeneza kuwa dola ambazo watoto huzitumia. Cartoon kama Tom and Jerry, unaona inashawishi watoto kuwa watukutu na kuwa watundu, ni za kutoka kuzimu. Kuna zile cartoons zingine ni mfano nakupa kwa haraka sana, na hizo zinafanya watoto kuwa vichwa ngumu na kuwa wakora na waongo kama vile wanavyoona kwenye zile cartoons, maana wanadhani ni sawa kuwa hivyo, na zinafanya watoto kuwa very tricky. Kuna zingine zinaitwa Doraemon. Utaiangalia na uchunguze hiyo jina sana, it has connection with the demonic world. Kuna ile inaitwa Mickey Mouse za kufundisha watoto kuwa very tricky. Pokemon, Ninja Hotters. Kuna zingine zinaitwa Avatars, sana sana za watoto wa kiume. Last Airbender utaziangalia na unaona wanatolewa na maactors wale ambaye ni teenager, ambaye wengine ni gays, wengine ni lesbian, ili waweze kushawishi watoto kuwa kama wao, maana nia yao ni shetani kuinua mtoto ambaye atamfanya kuwa mashuhuri, na huyo mtoto awe ni lesbian ama ni gay. Kufundisha watoto wengine kufanya kuwa gay au kuwa lesbian ni kitu cha kawaida. Kwa mfano mtoto kama Jojo Siwa anakuwa ni lesbian, na utaona yeye ndiye anakuwa na program kama hizo, na anajulikana sasa sana kwa kushawishi watoto. SpongeBob SquarePants, utaona mara mingi zinashika picha zao underworld, zile chini ya maji, na utaona mapepo ya baharini yale yanakaa majini, na hivyo ndio vile wanavyonasa watoto nafsi zao na kuwaingiza mabaharini. Na tuangalie vingine, nimesema kwa mfano kama Spider-Man. Haya ni baadhi ya makatuni unaona yanatengenezwa, yanakuwa na doll ambaye yanawakilisha Spider-Man na makatuni yale mengine. Kuna mengine yanaitwa Find the Alien, na mengine utapata yanaitwa ni Horror and Vampires. Haya mara mingi utaona katika zile cartoons, utaona vampire kama Rina, na zingine zinaita Dracula, wanakula nyama na kunywa damu na vitu kama hivyo. Hivyo ni kuanza kuingiza watoto roho ya uuaji, the lust. Ndio unaona mtoto anaweza uma mama yake akifikiria ni kawaida, ni hiyo roho imeanza kuingia. Na utaona mtoto mwingine anamuumiza mwana mwingine. Vitu vingine msivichukue vikiwa kwa wepesi na kwa urahisi, maana cartoons kama zile Kipo Peppa Pig, utaona ni ya kunasa watoto wa 4 years old, wale ambayo wameanza kuwa na mawazo ya kuelewa mambo. Na utaona doli zingine kama zile za fashion show ambazo zinazinduliwa na watu na kama kina Angela, zinaitwa Angela, zinakuwa very seductive. Kazi yao ni kuongelea makeups na vile wanawake wanavaa in a lustful way. Watoto wanaanza kujifundisha kujipaka zile Cutex na zile lipstick na vitu kama hivyo, kuvaa artificial. Kwa kuvaa hivyo artificial, unaona wanaleta spiritual husband na spiritual wives. Ndio unaona watoto ni wachanga, lakini wanajua mambo mengi, maana kuna yale maroho yanakuja kuwa expose ndani yake. Kuna dolls zingine tofauti na zingine kama baby dolls, Barbie dolls, zile za kueneza roho ya seduction. Na ndio unaona watoto wanataka kuvaa nguo ambazo zinazoonyesha uchi wao, lakini wazazi hawajafundisha kuwa ni vibaya. Ndio unaona mtoto wanashika mimba wakiwa wachanga na hatima ya watoto inaharibika. Mtoto anaibiwa mawazo, anaanza kutumiwa na hiyo maroho, anavaa kama mzinzi. Wanaume wazima ukiangalia watoto, ndio unaona watoto wanabakwa, mnashindwa kuelewa. Watoto vijana kunajisiwa, kulawitiwa, watu wanashindwa kuelewa yanatokea kwa nini. Maana ile roho ya seduction iliingia na ikajificha, na huyo mtoto akaposesiwa na ile roho ama akatawalwa. Dakika ya mwisho ile roho inamuonyesha kuvalia mavazi uchi na mzazi amuoni akiwa mbaya, na mzazi ndiye anayemnunulia mtoto. Na unapata mtoto amepatiwa mimba ya mapema au ugonjwa mwilini, au mtoto hata alinajisiwa akauliwa na vitu kama hivyo. Cartoons zingine kama Jetson na Soila Underwater, hizi zinaongelea ni mapepo za baharini, zinatukuza na kuhubiri mapepo ya baharini. Magic and Witchcraft, unaona kuna watoto, unasikia mtoto anaanza kusema ama witch, maana ameona hizo makatuni nyingi ambazo zinaongelea mambo ya witchcraft. Na zingine utaona zinakuwa kama yale ambayo tumesema Sponge Baby SquarePants. Utaangalia utaona wanahubiri mapepo mengi. Hii ni baadhi ya mifano, na wengine ni wale ya kucast the spell. Unaona mtoto anaona katuni ambayo anakaa spell, anaanza kulaani mama yake, kutukana mama yake na vitu kama hivyo. Na dawa hizi vitu ni kutenganisha mtoto na vitu kama hiyo. Na ukiona mtoto anaota akiwa akikula manyama akiwa baharini, Anaota akipiga nduru, akivamiwa, akikimbizwa na wanyama na vitu tofauti. Piga tufanye ukombozi.